Jambo jambo, ndugu zangu, mahali popote mnanifata, ni nafasi zingine. Video nye unaona na batu biko nalalamika sana, iko exercice ya kimaimai. Ilipare balinawisha hii ngombe mai, iliomba baipige masasi kueseye kama dawa inakamata wala haikukamata. Wakati balipiga ngombe masasi, ngombe inakufa. Sasa njo batu banaanza kulalamika kama maimai maiti, maimai kama maiti. Donc ilikuwa grave, ilikuwa grave, manake ilikuwa grave, ngombe ilikufa, manake dawa haikukamata. Peut-être itaomba kuchanger système na kuongeza ingine tena, kuongeza peut-être teneur ya dawa juu ikamate comme ça bapige ngombe masasi ama mutu isimuue. Lakini hii ngombe kurater haiko njo kusema dawa haiko. Dawa iko, tulishakaona vya mingi mwa hii Kongo, tulishakaona vya mingi kabisa, dawa inakuwaka. Mais hii moya ilirater, lakini dawa inakuwaka na watu wanapigwa masasi inashindwa kubaua juu kuko bagra maimai venye tunajua, venye tulishaka sikia, venye tunajua historia yabo, bale batu balikuwa danger. Bandugu benye balikufa mu attaque ya ADF NALU Komanda mu province ya Ituri bamezikwa leo mu fosse commune, manake batu balikufa ndani ya kanisa Katoliki à peu près 40 personnes, lakini bamezikwa bote, bote mkaburi moya.
Bamezikwa
Tunapana mkono wa pole kwa bandugu yetu ya Komanda, mafamille yenye inapoteza batu kupitia aba ba ADF NALU, bauaji wenye biko na ua batu, biko na massacrer population ya Congo kila siku usiku na mchana. Mutukana Shadrake iko nawaza coordinateur wa société civile wa pale Komanda, anaomba vraiment FARDC na gouvernement ya Congo bafanye nguvu, bafanye nguvu, bafanye nguvu, basécuriser population, sababu hii maeneo ya Komanda pia hawa ba ADF NALU wamekuwa naua batu kila wakati. Kuko wakati batu biko nenda pia kumashamba bana bakamata kule bana baua. Kuko wakati batu unayua activité ya mingi ya watu benye biko kumasite ya kidogo ni mashamba, ni kuloba, donc kupêcher, donc bapêcheurs kwenda kubahari kutafuta samaki na ingine mambo ya mingi, manake activité ya mingi ni kwenda kumapori. Sasa kila wakati bamekuwa biko naua batu, batabakamata, batabakuta kuumai banabaua, batabakuta mashamba banabaua. Sasa bwana analomba gouvernement ya Congo na FARDC bafanye nguvu sana basécuriser population, sababu ni vitu vya ajabu sana kwenye FARDC iko na polisi iko, awa batu mungini ya kabambi sawa ile nini Komanda banakuya banaanza kumassacrer batu, biko napiga batu mamipanga mabitu gani, banaua batu bamingi vile à peu près 40 personnes, na polisi haijue, FARDC haijue. Sasa ni vitu vyenyewe binapima kushangaza kidogo, donc tension iko yulu sana mupaka hivi niko nakwambia, batu banaanza kimbia mungini ya Komanda, bamingi banaenda vers Uganda, bengine banaenda vers Bunia na bengine banaenda mafasi mbalimbali, bengine bamekimbilia hata côté ya Beni. Unaona batu banakuwa nakimbia mungini sababu mauaji inakuwa ya mingi. Hii njo mauaji yenye banaua batu ya mingi hapa mumungini ya Komanda, lakini sasa siku zinapita bamekuwa naua batu mbili tatu ine kumashamba, mbili tatu ine kule kumapori kwenye banaenda tafuta sijue manyama na vitu mbalimbali. Sasa massacre inaendelea. C'est pourquoi batu ya société civile banaomba kabisa FARDC, gouvernement ya Congo, banamulilia pia président de la République afanye nguvu sana sécurité ingie mwae mungini, sababu batashindwa kuishi. Baende kumashamba banabaua, baende kumai kutafuta samaki banabaua. Sasa watu bataishi je? Na hii Komanda iko mu territoire ya Irumu, Ituri. Vraiment batu bako na laana mwaya mbaya sana. Batu biko naenda kufata batu na ndani ya makanisa, munaenda katakata batu, munaenda wia batu ndani ya kanisa bila hata woga. Aba batu banaenda kutafuta Mungu, wewe unabafata ndani ya kanisa unabaua. Vraiment aba batu ni batu wala ni banyama? Aba ADF NALU eske bo habakuwake na mafamille huku kwenye banatokea, kama ni Uganda, kama ni wapi? Mbona hii bitu biko flou sana vraiment, kubielewa ni nguvu sana.
Lakini batu wa société civile wanasema kuko benyewe maiti ilienda Mabutembo, Mabeni kwenye mafami yabo iko na pale Komanda kunazikwa tu 31 corps njo inazikwa pale Komanda, sababu bengine balikuya kubeba maiti ya bandugu yabo kutoka mafasi mbalimbali. Na maiti ilikuwa naenda kumamoto gisi unaiona pale kwa ile foto, balikuwa biko nafunga maiti kumoto, banaifunga funga sijue mu mabashe, njo gisi batu ya Beni balibeba yabo, batu ya Butembo bakabeba yabo, ilikuwa ni kumamoto tu juu boga iko mingi. Donc watu banaanza kuogopa même kwenda ndani ya gari juu wakati yote munayagisi magari na kwaka atake bo banakuyaka gari ni kupiga masasi kuwaua batu yote, kisha kuingia kupiller tuvitu tote twetu kwamo banabeba. Njo kitu yenye iko naendelea surtout ku Grand Nord ti mpaka Ituri. Hii ni maafa kweli kweli. Ba victime ya guerre ya 6 jours Kisangani bana dénoncer contre Chansare Bolukula kusema kama huyu bwana anaanza kudétourner sababu bana baindemniseaka pesa yabo baipate tena, comme si huyu bwana njo banamuita coordonnateur AI wa mwenye anagérer le fonds ya bale ba victime benyewe balifiwaka na bandugu kwa ile guerre ya 6 jours. Mnaya kama Rwanda na Uganda balipigana Kisangani, biko na fia mali ya Congo, madiamants, masasi lilalamikaka panda siku 6, wiki mzima batu biko napigana, bombe ziko nanguka manyumba, batu balikufaka hovyo. Sasa awa batu ilikuwa naomba babaindemniser. Wakati ministre Constant Mutamba alikuwa njo balianza kubapatia pesa, nawaza ni ya kwanza kila mtu alipata, sijui kama ni 4000 kama 5000 5000. Donc kufatana na gisi balibipangaka, ilikuwa naomba ile fond iendelee. Sasa mpaka sasa depuis ministre iko na problème, huyu mwenye balimunommer sijui kama coordonnateur mwenye anagérer le fonds, comme si anaanza sijui kama banataka kudétourner pesa, kama balisha détourner bya vile. Sasa njo ba victime ya ile guerre ya 6 jours Kisangani bana dénoncer sana, banasema huyu bwana anataka kukula pesa yabo. Sasa kufatana na information yenye natoka Kisangani, huyu bwana kama Jean Jacques Bulukola ni mtu mwenyewe alicréer ba victime ya bongo, anaacha benye ba victime ba kweli benye balikuwa ba victime ya ile guerre, yaka créer ba bongo ba mingi sana benyewe pesa zenyewe zilipasha kuindemniser ba vrai victime, bakaidétourner à peu près 600,000 dollars inapotea. Sasa huyu bwana balifanya mchezo wa kumfunga. Sasa aba victime bako naomba huyu bwana bamufungule alete pesa yabo, njo kitu nyeko napita kule Kisangani. Naona kama hii michezo ya kuibaiba inaendelea. Tunasema kila siku kukichwa kukikufa huku chini hakuna maake, hakuna kitu, hakuna kitu kitaendelea. Basi hawa watu biko naona kila siku madétournement yenye napita ku gouvernement. Ministre tel anaiba 100 millions de dollars, fulani ana détourner 50, huyu anabeba 25. Donc franga ziko naenda tu. Huyu bwana naye akaona njoo occasion, naye akapiga yake à peu près 600,000 dollars inapotea munatire. Sasa balimufunga, ba victime banaona sema hapana, hii kumufunga ni mchezo nje inafanyika. Huyu bwana mumufungule sababu alicréer ba victime ya bongo, anaenda kutafuta batu benye yeye peke alirecenser, anaongea nabo, anabaleta, anakuya kubaingiza mu affaire yenyewe habajue ba victime ya kweli. Sasa banakuwa victime mara mbili, ole bakwe indemniser, lakini huyu bwana anacréer ba victime ya bongo, anabaleta juu ya kudétourner à peu près 600,000 dollars. Sasa njo awa ba victime banaomba huyu bwana afunguliwe juu ile mchezo yenye banafanya habaipende, banayoa bya Kongo, bamufungule juu aremettre pesa zabo bazipate. Vraiment hii mchezo wa bwizi ilishakuwa kabisa, ilishakolea mubichwa ya bakongomani na pesa ya bavictime. Vraiment bavictime, batoto ya batu balikufa, bababa balikufa, bamama balikufa, banaacha mutoto, pesa zabo zinakuya ole ubasaidie, banakufanya kuwa kiongozi ole usaidie pesa ya batu benye balikufa, nayo inakuwa détournée na leta inanyamaza kimya. Bana, vraiment hii Kongo yetu tukwamo na problème ya mingi sana. Aba batu banamulilia nani Constant Mutamba sana, sababu Constant Mutamba saa alikuya déjà bakaanza ona pesa yabo, bakaanza ipokea, lakini sasa absence ya Constant Mutamba inakuwa problème kwabo.
Déjà pesa imekuwa détournée. Njo shida yenye kwa hapa kwa aba victime ya guerre ya 6 jours yenye ilipiganiwaka entre Uganda na Congo, bakapigana pale siku 6, bakaua population ya mingi juu ya kufia ma diamant na maoro ya batu pale Kisangani. Imagine batu biko nafia mali yenye ko macomptoir, commerçant anauza diamant yake anaitia mcomptoir ko nauzisha, batu banatoka kule mbali banakia banaanza pigana masasi juu ya kufia mali yenye haiko yabo, bananyanganya vitu vya batu. Huyu commerçant anabakia mikono wazi, wakati tujuna ba mingi balikufaka, hata ba commerçant wenye balikufaka sana mwa ile vita. Vraiment ni shida. Examen d'État ya 2025 ilianza mzuri mumatau ni sawa vile Goma, lakini sasa bale batu benye biko mwa ile maeneo yenye vita iko kule materritoire ya Masisi kule ndani ya malocalités yenye vita iko mpaka sasa bako mkitandawili, sababu abajue examen tapita ye. Mnajua kama muveille ya examen samedi ilikuwa ni théâtre ya mabombe na masasi muzile malocalités zote, Manyabiondo, Makinyumba, fasi za mingi sana kulikuwa shida. Sasa na bengine balikimbia déjà muveille ya kwenda kufanya examen, sababu examen inaanza lundi, lakini déjà batu balikimbia mabombe. Sijue sasa bitakuwa je, manake banakuwa obligés kukosa examen wakati balikuwa bashajitayarisha kufanya examen. Naona kama vita ni mbaya tu, vita ni mbaya ndani ya nchi. Vita iko na causer dégâts ya mingi, sio tu ya kukufa, lakini na ingine mambo ya mingi tu ya mubaya iko natokea kupitia vita. Imagine mtu aisha soma ti inafika wakati examen, vita inaanza, anakimbia, bengine banafanya abo banakosa, banaenda nakimbia kimbia mumapori, na hatujue kule mumapori kwenye balikimbia bako bazima wala hapana.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati